Naitwa Kennedy Sumuni Sinyangwe, mwenyekiti wa kijiji cha Nondo. Kabla ya mazingira haya daraja kama alikuwepo, mazingira yalikuwa mabaya. Tulikuwa tunavuka kwenye miti, tulikuwa tunatengeneza daraja la miti tunavuka. Kwa hiyo changamoto za hapa zilikuwa ni mbaya. Watu walikuwa wanakufa hapa, hasa mama wajawazito. Lakini kipindi cha sasa hivi ndio tumeanza kuupokea huu mradi. Baada ya kuupokea huu mradi tulishukuru. Kwanza wengine hatukuamini kwamba mradi unaweza ukafanyika na ukaisha. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa viongozi waliopo sasa hivi kwa kutufanyia kitendo hiki cha kutumalizia hili daraja.
Majina naitwa Emmanuel Justin Simfukwe, ni mkazi wa kijiji cha Nondo. Kwa sasa hivi tunashukuru uwepo wa daraja letu hili. Kwa sasa hivi tuna mafanikio mazuri, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa na daraja la miti. Shida kubwa ilikuwa ni uvushaji wa mazao. Kipindi cha masika uwezo kuvusha mazao, uvukaji wenyewe ulikuwa ni wa shida. Kwa sasa kutokana na nini? Na changamoto ya kwamba hapa kijijini kwetu hatuna zahanati, tunategemea zahanati ya hapo ng'ambo Kasitu. Kwa hiyo ilikuwa inatupa changamoto sana, huenda ni usiku, mama ni mjamzito, namna ya usafirishaji. Lakini saa hizi tunashukuru Mungu kutokana na ili daraja lililotengenezwa hapa, kwa sababu limetuunganisha. Saa hizi ukiwa na mzigo wa kupeleka Kasanga unaenda bila hata shida. Kwa hiyo saa hizi muunganiko umekuwepo na sisi tumesikia kama Watanzania halisi sasa.
Mama wamekufa sana kwa ujauzito, lakini sasa kipindi hiki wanasafiri vizuri. Tumepoteza mwalimu mmoja, tumepoteza akina mama wengi, lakini kuna watoto wameacha shule kwa sababu walikuwa wanasoma mbali, mto ukijaa wanashindwa kuvuka. Lakini sasa hivi watoto wanavuka vizuri, na inatupelekea kwamba tunakoenda mambo yatakuwa mazuri zaidi ya hapa. Lakini sasa hivi akina mama hata kama ameugua anafika vizuri mpaka Matai. Akipata huduma ya kwanza Matai, Kasitu, anafikishwa Matai kwa usalama.
Naitwa Geoffrey Rafael, mkazi wa kijiji cha Nondo, mkulima. Daraja hili kwa kweli limetufungua sana. Wakati huo tulikuwa tumejifungia hapa kisiwani, kulikuwa hakuna mawasiliano kati ya ng'ambo hii na ng'ambo hii, lakini sasa hivi kuna mawasiliano kati ya ng'ambo hii na ng'ambo hii. Sasa hivi wakulima sisi tulikuwa hapo nyuma tunalima mazao bei, wanakuja wanapanga wanavyotaka, kwa sababu tulikuwa hatuna namna ya kusafirisha. Lakini kwa sasa tumeshafunguliwa, soko hili la Kasanga liko wazi, lakini pia ukihitaji kusafirisha kwa muda wowote mazao ya aina yoyote, yawe maharage ya kifuku mwezi wa pili tunapeleka Tunduma tu bila shida, tunapeleka Sumbawanga tu bila matatizo yoyote. Kwa hiyo daraja hili limetupatia mafanikio makubwa na tunamshukuru Mungu kwa viongozi ambao wako hapo mbele wanaendelea kutukumbuka katika hili. Kwa hiyo lina mafanikio makubwa sana daraja hili, kwa sababu kubwa ni kufungua soko. Kulikuwa hakuna soko, maana tulikuwa hauwezi kuvusha kwenye miti, daraja lile la miti. Lakini kwa sasa tuna fursa kubwa ya kulitumia hili daraja na sasa tunatumia kwa sababu kwa habari ya kupeleka mazao sasa serikalini hapo wilayani Matai tunapeleka kiurahisi na kwa bei nafuu, kwa sababu hapo nyuma kutoka hapo kupeleka Matai tulikuwa tunalisafirisha gunia mpaka shilingi 8,000, lakini kwa sasa shilingi 3,000 gunia linafika. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ya daraja hili.
Naitwa Mhandisi Chacha Museti, ni meneja wa TARURA mkoa wa Rukwa. Daraja la Kalambo ni daraja linalounganisha kata mbili, kata ya Sopwa pamoja na Pombwe, halmashauri ya wilaya ya Kalambo. Daraja hili lina urefu wa mita 80 na limejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 5.1. Daraja hili limekuwa ni mkombozi mkubwa sana katika eneo hili, kwa sababu kabla ya daraja hili kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya sana. Huduma kwa jamii, kwa mfano waliokuwa ng'ambo ya pili kutoka pale kuja kupata huduma za afya ilikuwa ni shida sana, lakini kuna wakulima wengi ambao uwezo wa kusafirisha mazao yao kutoka upande ule wa pili kuyaleta huku sokoni ilikuwa ni shida sana. Lakini kwa hali ilivyo sasa hivi baada ya kukamilika kwa daraja hili, kwa kweli wananchi wamenufaika sana na huduma hii.